Simba dhidi ya Coastal Union, kama mshabiki wa Simba, kuelekea hiyo game unahisi Simba anaweka kutoka matokeo?
Ni mechi ngumu tena ina pressure kubwa sana kwa Simba kwa sababu Simba anahitaji kuingiza kikosi ili kupata matokeo. Hapo hapo Simba anahofia aidha kupata injury kwenye mechi kama ile, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wachezaji ambao wanaenda kuikosa hiyo. Pimpin Kamara hawezi kuwepo kesho. Mtu kama Sheffield Maloni hawezi kuwepo kwenye mechi. Kwa hiyo ina maana hao walisababisha injury kwenye mechi ya Azam FC. Kwa hiyo inawezekana pia kesho kuna wengine hatuombei, inawezekana wakapata injury wakaja kukosa kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo ina maana kesho kocha ataumiza kichwa sana kuingiza wachezaji aidha wasiopata nafasi akakosa matokeo, au akaingiza wachezaji ambao ni first 11 akahisi kama wanaweza kupata injury kwa sababu ya mechi ya dabi. Kama unavyofahamu Simba na Yanga wanaihusudu sana mechi ya Simba na Yanga kuliko mechi yoyote. Kwa hiyo ni mechi ambayo inawafanya wachezaji wapotee kwenye ramani ya soka au kukurudisha uonekane lulu kwenye ramani ya soka. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Mungu atakuwa pamoja na sisi. Wachezaji wajitume kwa asilimia kubwa ili tusimwache mtani gepu kubwa. Tukimwacha gepu kubwa ina maana mechi ya tarehe 8 ile ni dabi, lolote linaweza kutokea. Aidha Simba akapoteza, tukasare au tukashinda. Yote yanatokea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya kesho tuombee afya njema wachezaji waamke salama waweze kupambania nembo ya Simba kuweza kupata matokeo.
Okay, sawa. Kuna kauli moja wanasema kwamba mchezo wa dabi kila mtu anaweza akashinda, hamna yoyote hawezi kusema Yanga au Simba. Wewe kama mshabiki wa Simba kuelekea tarehe 8 mechi ya dabi, vipi, kuna hakika pointi 3 kibindoni?
Siwezi kutoka kifua mbele kwa sababu nikiangalia dabi mimi naweza nikamwona Simba anaingia kama underdog. Anaingia underdog kivipi? Simba anaingia mnyonge kwenye game kwa sababu ya consistency ya Dar es Salaam Young Africans wanapokutana na Simba, kwamba Simba amekuwa mnyonge kwa Yanga zaidi ya mara 4 mfululizo anafungwa. Kwa hiyo ndio maana namdrop. Sio kwamba namuunderrate kwa uwezo wake, amda ana kiwango kidogo mbele ya Yanga, hapana. Namuunderrate kwa sababu Simba amekuwa mnyonge na ataingia kinyonge kwenye hiyo mechi ya tarehe 8 kwa sababu amekuwa ana consistency mbaya mbele ya mtani wake. Kwa hiyo ndio maana na mdrop kwa hiyo mechi, lakini sio kwenye ubora ambao wamepoteza mechi 4 nikasema moja kwa moja na kwenda kufungwa kwenye hiyo mechi. Hapana, pitch ndio itaongea. Ni nani atakaye kuwa bora siku hiyo, ni mchezaji gani atakaye kuwa bora siku hiyo, ndio anaweza kwenda kutokea kupata matokeo. Kwa mimi dabi naiheshimu na uheshimu mpira, naiweka 50-50 hiyo game ya tarehe 8.
Okay, basi sawa. Kuna ingizo la Mpanzu unaweza kumuona ameongeza kasi katika kikosi cha Simba, amechangia mengi na goli 2 na assist pia. Unaonaje kasi yake kuelekea mchezo wa dabi? Anaweza kana hatari zaidi?
Ya, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na ameongezwa kwenye dirisha hili dogo kwa sababu ya kuja kuongeza eneo la namba 10, kwa sababu yule Mpanzu anacheza namba 3 pale juu. Anaweza akatoka pembeni kulia, akatoka kushoto na pia katikati anazima. Kwa yote kwa yote mimi naamini usajili wa Mpanzu umekuwa ni usajili mzuri sana. Ukiangalia kwenye mechi ya Azam iliyopita, akiwa kesho kutwa kwenye mechi ya dabi, akiamka yuko vizuri kama mechi ya juzi na Azam, basi ni mchezaji ambaye atakuwa anatupa matokeo mazuri sana kwenye mechi.
Kuna ushindani wa top scorer mpaka sasa hivi Dube, kuna Charles Ahoua na Mzize. Kwa takwimu zako unahisi nani msimu huu ataondoka na kiatu cha mfungaji bora?
Ni mapema sana kwa sababu mechi hii ni ya 22 kwa Yanga, wamecheza mechi 22, Simba amecheza mechi 20, Simba na vipolo viwili. Ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube ana magoli 10 ya kufunga, ana assist 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana. Kwa hiyo hii ni mapema sasa hivi kuanza kumuonyoshea kidole mtu kwamba Jean Charles Ahoua atakuwa mfungaji bora au top scorer, au labda Faisal Salum au labda ni Prince Dube. Nitakuwa muongo, nitakuwa narudi sasa kupiga ramli. Hayo mambo ya soka huwa hayako hivyo. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna uwazi wa yoyote anaweza akafanya vizuri na anaweza akapata kuwa top scorer wa ligi.
Okay, sawa. Tumeshuhudia mfano Uingereza au ligi zingine Uingereza, Bundesliga na La Liga. Mara nyingi top scorer wao wanakuwa na magoli kuanzia 20 plus. Kipi inakuwa shida kwetu kutofungaji wetu kufikisha idadi hiyo ya magoli?
Ya, ni consistency. Wachezaji wetu sisi ni consistent, wanashindwa kwenda nayo. Ukiangalia msimu wa mwaka jana, Aziz Ki, Faisal Salum walikuwa wanahemeana uchogoni. Lakini leo ukiwaangalia wote wako chini.
Katika ufungaji. Japo miasisti Faisal anaongoza kwa assist nyingi, lakini magoli yuko chini. Kwa hiyo ukiuliza consistency ya wale wachezaji iko wapi? Imeshuka. Kwa hiyo ndio ubovu wa wachezaji wetu, wanashindwa kutengeneza muendelezo wa kile ambacho amekifanya msimu uliopita, au labda mechi ya jana leo akaja akaibeba kucheza vile vile. Kwa yote kwa yote, mimi naamini kabisa ndio sehemu tunapokwama. Wachezaji wa wenzetu mbele wanakuwa wanatengeneza ubora zaidi na zaidi, kwamba anachokuwa nacho anakilinda na kesho anakupa energy ile ile aliyokupa jana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, sijajua ni mazingira, vyakula, hali ya hewa, sijajua ni mambo gani ambayo yako nje ya uwanja ambayo yanasababisha wachezaji wanakuwa wanapoteza consistency yao. Yote kwa yote, mimi naamini bado tuwape muda hawa ambao wanaongoza ligi. Je, watafanya vizuri mpaka mwisho wa ligi waweze kuchukua tuzo za MVP na kwa maasisti na pia kufunga? Ni jambo la kusubiri na kuona ni nani atakayekuwa bora zaidi kwenye ligi yetu.
Okay, sawa, tunaelekea katika ukingoni wa ligi. Wewe kama mshabiki wa Simba, vipi ubaya ubwela mnatambulika hivyo, kuna hakika wa kuchukua ubingwa?
Hapana, mimi Simba nilishaikataa toka Simba ipo pre-season. Simba haijulikani. Simba ile kwamba hatuijui Jean Charles Ahoua, hatumjui mtu anaitwa Deborah Fernandez, Chamou Karaboue, wote hatuwajui. Mimi nilishasema kwamba Simba mwaka huu ni ngumu sana si kutoa ubingwa. Kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa tunakwenda kuna transition ya kutengeneza kikosi. Tunaenda kwenye project mpya, kocha mpya. Kwa hiyo ni ngumu sana kutengeneza chemistry ya wachezaji hapo hapo kuja kupata matokeo ya ubingwa. Ikitokea Simba akawa bingwa, basi mimi kwangu ni kama bonus, lakini sijatarajia kuwapa Simba kwa asilimia kubwa sana kutoa ubingwa. Kwa mimi sasa. Kwa hiyo ukijipa pressure kwamba mimi nitafanya hiki, Simba ni bingwa, mwisho wa siku unaweza kawa kichaa na ukaongea vitu kama alivyoongea Mo juzi. Dr. Mo kaongea vitu vya kijinga. Mtu wa mpira hustahiki kuongea vitu vile, kwa sababu amebeba mapenzi ndani ya moyo wake kuliko kuheshimu mpira. Ndo athari ya kupenda sana timu kuliko mpira. Kwa yote kwa yote, mimi Simba naiona tuna timu nzuri sana, tuna timu bora, lakini tuwape muda wa kufanya vizuri, sio 24 25. Mimi no, siwape Simba ubingwa.
Kwa nini unasema Simba hawezi kuchukua ubingwa akati anaonekana anampumulia mtani wake kwa pointi ndogo sana? Tuchukua vipolo alivyonavyo na mechi zingine huenda akishinda ya mtani anaweza kumzidi mtani. Kwa nini iwe bonus kuchukua ubingwa wakati tunafahamu katika ligi yetu timu mbili ndio shindani, Simba na Yanga? Ukitoa mwingine ni Azam ambaye huwa hana consistency nzuri. Kwa nini usiseme Simba akichukua ubingwa hiyo ni bonus kwake?
Ili uwe bingwa lazima wale majanti wenzio wale waweze kuwahukumu. Mechi ya Azam juzi tulikuwa tushaimaliza. Ni uzembe mdogo mdogo tu wa wachezaji, na mchezo wa mpira wa miguu lazima kuwe kuna makosa, ni ya kawaida tu, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia tunashindwa kumfunga Yanga, tunashindwa kumfunga Azam. Hao ni watu ambao tunakimbia nao kwenda kukimbilizia ubingwa. Wale natakiwa sisi tuwafunge wote. Sasa wewe ukiwa wale wewe unaenda kupiga wadogo wadogo, wale wakubwa unashindwa kwenda kuwahukumu kupata matokeo, unategemea ubingwa utapataje? Kwa hiyo ni lazima kwanza tujizatiti, tuwe serious kwenye zile mechi kubwa ambazo hizo zinakuhakikishia kupata matokeo, ili na wewe uweze kupata matokeo. Ili uwe mkubwa lazima uweze kuchukua matokeo kwenye timu kubwa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi sio kwamba labda na underrate Simba. Hapana. Kuna kitu ambacho ninatoa message kwenye uongozi kwa mashabiki wenzangu kwamba ni lazima kama tunahitaji ubingwa tuhakikishe wale majanti wote tunachukua point. Kama sio kuwafunga basi angalau tuweze kupata alama moja ili kujihakikishia malengo mazuri na kuweza kutoa ubingwa.
Okay, sawa, unavyosema ili uwe bingwa lazima ufunge timu kubwa. Nakumbuka Yanga alifungwa na Azam. Umeona? Simba kafungwa na Yanga. Simba ka draw na Azam. Simba kamfunga Azam. Mbona Azam kamfunga Yanga na timu kubwa, na bado tunampa Yanga kipaumbele kuchukua ubingwa, na Yanga ndio alifungwa na Tabora.
Mpira hauko hivyo. Unaweza ukafungwa Simba amesale na Coast. Coast yule kaja kafungwa na Yanga. Si ndivyo? Coast yule yule amekuja Coast yule ameshinda kwa Fountain Gate. Fountain Gate amekuja kumzuia Simba. Mpira uko hivyo. Mimi nahitaji wachezaji wajitambue kwenye hizi mechi kubwa.
Kwenye mechi yoyote kwao iwe kama fainali itokee, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Itokee kwamba kweli timu imejitoa kwa asilimia kubwa, lakini juzi Simba walikuwa na kiwango kibovu zaidi kwenye mechi na Azam, walikuwa na kiwango kibovu zaidi. Ukiangalia fullback zao za kushoto na kulia, Shomari Kapombe na Hussein Shabalala walikuwa ndo njia ambao wanapita. Pascal Msindo, si ndivyo? Jibril Sila, wao walikuwa wanapita tu katikati, kiungo mtu anaitwa James Akaminko alikamata dimba lile akafanya anavyotaka. Ina maana viungo wa Simba, mtu anaitwa Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, wakipata viungo wa kukimbia wale wao wanacheza rafu tu na wanapotea, na ndio kitu kilichotokea juzi. Walikuwa Azam wanapiga long pass, Simba hiyo mipira sio level yao, ukienda pale unazidi kuwachanganya kabisa. Kwa hiyo Simba walikuwa very poor kwenye performance na ndo wakadondosha. Tulipata goli la pili dakika 88, Azam anakwenda kuchomoa goli. Kwa hiyo ukiangalia kocha anakwenda kufanya sababu ya kuingiza kiungo badala ya kwenda kutengeneza, ashapata matokeo. Ile mechi angekuwa Benchika blaza, tungeingiza mabeki wote nyuma tukatengeneza ukuta. Mimi nakwambia, lakini yote kwa yote ile mechi ishaisha. Tunaangalia mechi ya kesho ya Coast kuweza kumaintain kupata ushindi, tunaangalia mechi ya tarehe 8 kuweza kupata ushindi. Bado matumaini yapo ya Simba kufanya vizuri, lakini kwa mimi siwezi kuipa Simba ubingwa.